Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka na chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch ama kuanza kuzitafuta mahala kwingine. Basi bila shaka kuanzia sasa hivi utakapokuwa umebonyeza neno subscribe kisha na alama ya kengele, hii itakuwezesha wewe kuwa unapata taarifa kwa uhakika saa 24 popote pale ambapo unapokuwepo, taarifa inaweza kukufikia, na haikufikii tu, bali unaweza kupokea ujumbe ama notification ya kwamba kuna taarifa mpya ambayo imeweza kujiri, nawe bila shaka basi unakuwa na nafasi ya kuweza kuitizama. Pia maoni yako ni muhimu, ukiweza kuniachia hapo unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kuweza kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Ebana, ayawi ayawi hatimaye yameweza kutimia. Hii leo ni tarehe 5 ya mwezi wa 4, ikiwa ni Ijumaa tulivu kabisa pendwa, Ijumaa takatifu, ikiweza kushuhudia leo timu za Tanzania. Hapa nazungumzia wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club kule Cairo dhidi ya Al Ahly, na huku utakuja kushuhudia Da Young African leo hii wakiweza kucheza dhidi ya Mamelodi Sundowns, wakiwa Yanga wapo ugenini, Simba wapo ugenini, lakini kila mmoja anahitaji kuweza kushinda aweze kurudi nyumbani akiwa amebebwa kwenye kiti, watu wakimshirikia kama kinara wa kuweza kufanikisha kuwa timu ya kwanza kufika nusu fainali kwa miaka ya hivi karibuni, ama kizazi cha 2000 watakwenda kushuhudia Simba na Yanga mmojawapo ama wote wakiweza kutinga hatua ya nusu fainali. Je, unadhani itawezekana? Sasa kikosi cha klabu ya Da Young African hapo jana kiliweza kufanya mazoezi ya mwisho katika uwanja ambao wanakwenda kucheza leo hii robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo katika mazoezi hayo yalijumuisha wachezaji baadhi. Kuna wachezaji wengine hawakuonekana wakifanya mazoezi, waliishia kukaa kwenye viti ambavyo ni viti vya benchi la ufundi pasipo na kuweza kuonekana wakiwa sehemu ya mazoezi. Watu wakajiuliza ni kwa nini hawafanyi mazoezi? Ni kwamba wachezaji hao wana majeraha ambayo yatawafanya waendelee kukaa kwenye benchi, sio tu mchezo wa Mamelodi, hata kwenye michezo mingine ijayo. Sasa tungependa kujua wachezaji gani ambao pengine watakosekana katika mchezo huu wa leo muhimu kabisa, mchezo mkubwa, mchezo wenye hadhi ya FIFA fainali, wenyewe wanasema wana Yanga wakiwa na imani ya kwamba leo timu yao ina uwezo wa kufanya jambo lolote likaweza kutikisa jiji la Pretoria. Hapa tusubiri kuona nini kinachojiri sasa. Wakati kwenye maswali la wachezaji, wakati wa maswali ambapo kocha Miguel Gamondi alipokuwa akiweza kuulizwa na waandishi wa habari akijibu swali kama atawatumia wachezaji watatu waliokosekana kule Dar. Unafahamu kwamba kwenye mechi ya kwanza aliulizwa kama hivyo, na nukuu alichokisema, niliposema kuwa hawatakuwepo katika mchezo wa kwanza Dar es Salaam dhidi ya Mamelodi, watu walisema nadanganya, lakini mimi napenda kulinda wachezaji. Itakuwa ni riski kuwatumia wachezaji ambao hawajafanya mazoezi ya pamoja kwa siku 10. Yanga haichezi klabu bingwa pekee, bali tuna michuano mingine. Afya yao ni kitu muhimu sana kwangu kuliko Kuwaisha kuwatumia. Mmoja kuna uwezekano mkubwa wa kumtumia kesho, lakini wawili waliobaki sina uhakika sana. Kuhusu mchezo dhidi ya Mamelodi, siwaandai wachezaji wangu kwa ajili ya historia ya Mamelodi, na andaa timu yangu kutokana na dakika 90 zinazokuja. Tunaamini kazi tuliyofanya kwenye uwanja wa mazoezi, tuna imani na wachezaji na mashabiki wetu. Haitakuwa rahisi kwetu na kwao pia. Tuna wachezaji wenye uzoefu, wenye sifa ya kupambana. Msimu uliopita kwenye fainali ya kombe la shirikisho walipoteza nyumbani, lakini wote mnajua kilichotokea walipokwenda ugenini. Kesho ni mchezo tofauti, lakini watapambana tena kwa ajili ya mashabiki zetu. Utakuwa mchezo mgumu, lakini lazima baada ya dakika 90 kuwe na mshindi mmoja. Mpaka sasa mchezo huko 50-50, bado kila timu ina nafasi, hivyo tuko hapa kuhakikisha tunapambana kupata matokeo mazuri. Mechi yangu ya mwisho hapa Afrika Kusini kwenye uwanja wa Loftus nilikuwa kocha wa Platinum Stars na tuliifunga Mamelodi magoli 2-1. Nina heshima kubwa na nchi hii, nimeishi vizuri na watu wa hapa, lakini kwa sasa nimerudi na Yanga na tunataka kuwafurahisha watu wa Tanzania. Miguel Gamondi, kocha wa klabu ya Dar Young African, akiweza kufunguka na kuweza kulizungumzia sakata hilo ambalo lilikuwa analizungumzia kuhusiana na wachezaji ambao watakosekana katika mchezo huo ambao ni mchezo wa marejeano dhidi ya klabu ya Mamelodi Sundowns. Huku unafahamu kwamba pia mchezaji wa klabu ya Dar Young African hapa nazungumzia Fiston Mayele, naye pia hakuacha kuweza kutoa utabiri wake kuelekea michuano ya hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo Mayele alikuwa akiweza kuongea baada ya kuweza kumaliza na kusalimiana na wachezaji wa Simba, ambapo ilikuwa ni Fabrice Ngoma na Inonga akiwa kwenye hoteli aliyofikia Simba huko Egypt. Tunafahamu kwamba Mayele yupo Egypt na katika klabu yake ya Pyramid alienda kuwasabai ndugu zake. Sasa unaambiwa Mamelodi walinikera sana, anachokizungumza Mayele. Anasema Mamelodi walinikera sana wanavyocheza, pasipasi nyingi. Mimi nawapa Yanga nafasi kubwa ya kushinda kama Simba. Yanga wametoa draw nyumbani, wanaenda kuimaliza mechi ugenini. Sisi Pyramid tulitoka nao draw Mamelodi nyumbani kwao Afrika Kusini, na wapa ushindi Yanga, akisema mchezaji wa klabu ya Pyramids Fiston Mayele baada ya kuweza kutoa utabiri wake kuelekea mtanange huo. Kwa hiyo wachezaji ambao pengine wanaweza kukosekana ni Yao pamoja na Pacome, kwa sababu ndo majeruhi na hajafanya mazoezi muda wa takriban siku 10. Lakini kwa upande wa Khalid Aucho, yeye ilikuwa inaonekana anafanya mazoezi mara kadhaa alipokuwa akifanyia akilikava majeraha yake. Tusubiri kuweza kuona kikosi kitakuwaje. Je, Pacome no ama atakuwepo? Weka maoni yako hapo chini.